Dr. Gwajima ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati wa kilele cha maadhimisho ya miaka 20 ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, ambapo amesema serikali imejipanga kuhakikisha kila Mtanzania anapata matibabu kwa urahisi kupitia sheria ya huduma za bima ya afya kwa wote, na sheria hiyo itajadiliwa na wabunge ili ipate maoni na ridhaa kuendelea kuwa sheria.
Iko kwenye hatua za mwisho kabisa kupeleka mswada huu bungeni, na lengo letu bunge la Novemba tuende na wasilisho la kwanza ili tuweze kupata maoni na michango ya waheshimiwa wabunge na ridhaa kuelekea kwenye sheria hiyo. Bima ya afya ndiyo suluhisho la matibabu nchini, na hii naomba Watanzania wote wasikie kuwa bima ya afya ndiyo suluhisho la matibabu nchini, kama ilivyozungumzwa hapa na wazungumzaji wetu wote, kwamba mtu ambaye hajauguliwa alafu akaenda kwenye hospitali akatakiwa alipe 600,000 ghafla, alafu akajikuta ana 50,000, alafu akaanza kutafuta namba za waziri, akatafuta namba za waziri mkuu, akamaliza viongozi wote, hiyo inakuwa ndugu, umechelewa. Lakini unapolipa kidogo kidogo, hata usipougua wewe, ameugua mwenzako, atatibiwa kwa mchango uliochangia wewe.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya huduma za jamii, Stanislaus Nyongo, amesema wataendelea kuwa tayari kutoa ushirikiano, huku mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi NHIF ambaye pia ni spika mstaafu Anne Makinda akielezea umuhimu wa bima.
Isipokuwa tu nipende kusema sisi kama kamati ya Bunge tutaendelea kuwa tayari kuwapa support kwa namna yoyote ile. Kama wazungumzaji walivyozungumza, sisi kama kamati ya Bunge tuna umuhimu wake katika kuhakikisha haya mambo yanakwenda vizuri.
Na naamini kabisa tunakokwenda ni kwema, kwa sababu leo hii mtu ambaye yuko hospitali hana bima anajilaumu, anaweza kufikiri kwamba akate bima akiwa hospitali. Haiwezekani. Huwezi kuharibikiwa na gari afu kusema nataka ukate bima ili kusudi uweze kunani, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati mzuri sana sasa wa kuendeleza hii uelewa, na nadhani uelewa wenyewe uko ngazi ya juu sana, na tunawaombea heri watakapoanza na ile universal health coverage ya bima ya wote. Nadhani tuzungumze kwa utaratibu kabisa kwa kuonyesha mifano.
Mkurugenzi mkuu wa NHIF Bernard Konga amezungumzia mafanikio ya mfuko huo, huku mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa NHIF Juma Muhimbi akitoa shukrani kwa waliofanikisha katika zoezi hilo.
Mheshimiwa Waziri, kama mfuko tumeweza sasa kuyafikia makundi mengi. Imezungumzwa hapa mwanzoni, target ilikuwa ni watumishi wa umma peke yao. Lakini leo hii tunavyoongea tuna wanachama 4,550,207 mpaka kufikia mwezi Septemba 2021. Tuna vituo zaidi ya 8,000 nchini. Hatuwezi kuweka mtumishi kila hospitali kuweza kuwatambua wanachama wetu. Kwa hiyo mifumo ya TEHAMA inafanya kazi hiyo, na tumekwenda mbali sasa. Pindi ambapo mwanachama au mtegemezi wake anapata huduma, basi pale pale anapata message kwamba kadi yako imetumika. Ina faida mbili. Moja, mwanachama anajua mtegemezi wake au yeye kweli amepata huduma.
Tunaendeleza kazi nzuri zilizoanzishwa na watangulizi wetu pamoja na kubuni mikakati mbalimbali ya kuendeleza taasisi hii kulingana na wakati tuliopo na huko tunapoelekea.
Katika kilele hicho cha miaka 20 za NHIF zilitolewa tuzo mbalimbali kwa viongozi wastaafu pamoja na taasisi mbalimbali zilizokuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha jamii, ikiwemo Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Galafon.